Tunafikiria na kujiongeza kibiashara zaidi. Na hapo tunapata jawabu kwamba ili uanze biashara yoyote ile, unahitaji kuwa na fikra za biashara hiyo kabla hata ya kuwaza mambo mengine kama mtaji, eneo la kufanyia biashara na kadhalika. Na kwenye mjadala wa hii leo tutaangalia jinsi ya kuwa na fikra za kibiashara.
Karibu sana. Hii leo tukijadili jinsi ya kuwa na fikra za kibiashara. Kumbuka, fikiri, jiongeze kibiashara zaidi. Mimi ni Samson Charles, niko hapa na Humphrey Gambo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya biashara, vile vile ni mjasiriamali, atakujuza machache na mengi sana kuhusiana na fikra za kibiashara. Mambo vipi Gambo?
Safi safi ndugu yangu.
Unaitwa Gambo, si ndio?
Humphrey Gambo.
Humphrey Gambo. Safi sana. Ukijaribu kuangalia nini maana ya kuwa na fikra za kibiashara?
Kuwa na fikra za kibiashara kitaalamu tunafahamu kwamba ni kuwa na uwezo na utayari wa kufanya mambo yote ambayo yanaweza kuruhusu biashara ifanyike. Maanake utayari wa kila jambo ambalo linahitaji, kama ni kutafuta masoko, uwe na utayari tu, usianze utendaji. Utayari ndio unaofanya maana ya fikra ya biashara kabla hata ya kuanza.
Aha. Kabla ya kuanza hata mtaji. Okay. Sawa sawa. Hizo ndo fikra za kibiashara.
Hizo ndio fikra.
Aha. Kwa maana kwamba mtu atajijuaje kwamba hana fikra za kibiashara?
Kama hauna uwezo wa kubadilisha mazingira yaliyopo kuweza kukufanyia chochote kinachoweza kukupa pesa, au hauko tayari kufanya mbinu zozote ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kufanya biashara, maanake unakuwa kimsingi hauna fikra za biashara. Na watu wanakuwa tofauti.
Oh.
Wapo watu ambao wanazaliwa nazo na wapo watu ambao wanapata baada ya kupata umaarufu au kupata pesa au kupata uhuru wa kuweza kufanya mambo. Kwa hiyo watu wa aina hiyo wote wapo na wote wana uwezo kabisa wa kufanya kuwa na fikra za kibiashara.
Okay, kwa hili la kuwa na fikra za kibiashara, unadhani ni suala ambalo linaweza likapunguza tatizo la ajira hapa nchini?
Ni kweli, ni sahihi kabisa, kwa sababu unapozungumzia mtu kuwa na fikra za kibiashara, manake muda wote anawaza kitu chochote kilichopo mbele yake kiweze kumuingizia kipato. Sasa kama una njia ya kuweza kukuingizia kipato, hakutokuwa na sababu ya kutafuta ajira tena. Manake watu watakuwa na uwezo wa kubadili matatizo ambayo yanazikumba jamii ili kuweza kuwaingizia pesa. Tutapunguza watu ambao wanategemea ajira, manake watakuwa na uwezo kufanya wenyewe.
Unajua Humphrey, ninakufahamu kwa kidogo kwamba una elimu yako, unafanya kitu kingine, lakini kwa mfano umekuwa na fikra za kibiashara, unatengeneza sabuni nazifahamu, ambazo utakuja kutuletea hapo, utazitangaza huko siku zijazo.
Sahihi. Yeah, of course. Yeah, no.
Unadhani ni suala ambalo halimnyimi hata msomi mwajiriwa kuwa na fikra za kibiashara?
Kabisa, kwa sababu unaweza ukawa unasoma. Sisi tunaamini kwamba unasoma ili uajiriwe wakati mwingine kwa ajili ya kufanya huduma, kutoa service, kwa sababu hakuna namna pengine mtu akafanya biashara ya madawa na asiwe na watu ambao wanahudumia watu moja kwa moja. Maanake hizi zote elimu zinatusaidia kuweza kufanya huduma, lakini kufanya biashara ni kitu kingine ambacho wala hakimzuii mwenye elimu kufanya. Tunaona wapo watu ambao wana elimu zao, wengine ni wabunge, wako bungeni wanafanya biashara.
Kwa biashara.
Tunaona mawaziri wanafanya biashara, madaktari wanafanya biashara. Kwa hiyo elimu haikufungi kabisa kufanya biashara.
Kwa mfano wewe, kwa kifupi kabisa, pamoja na mambo mengine ulionayo, kwa nini ulifikiria jambo kama sabuni tu kufanya kazi?
Kwa upande wangu, kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa masomo ya udaktari, ninafahamu namna ya kusimamia afya ya binadamu kuanzia ngazi ya chini. Kwa hiyo ni wakati mwingi tukiwa tunafanya hatua zetu za kufanya program za magonjwa hatarishi, tunakuja kuona magonjwa ambayo ni ya kuharisha, ni magonjwa ambayo yanawakumba watu kuanzia level ya chini. Kwa hiyo kuanza kuyatatua ya magonjwa haihitaji kabisa kwamba uwe na uwezo wa kutengeneza dawa. Unaweza kuanza kuzuia namna ambavyo maambukizi. Kwa hiyo sasa kutengeneza sabuni ambazo zina uwezo wa kuweza kuua vimelea ambavyo vinaweza kuleta magonjwa ndio idea ambayo nilianza nayo.
Okay, baada ya pale.
Yeah.
Sawa, tukirudi kule kwenye fikra za kibiashara, nini ambacho unahisi kinawashinda watu baadhi ya kuwa na fikra za kibiashara?
Na mimi nadhani kinachowashinda wengi huwa ni uoga na kuwa na excuses, kujipa nafasi. Unaweza ukawa, tumezungumzia kuna watu ambao wanakuwa na uwezo wa kufanya biashara na kuwa na fikra za biashara kwa kuzaliwa, na wengine ambao wanazipata ukubwani. Lakini unakuta mtu anaweza kawa ana pesa, ameipata fikra ya biashara ukubwani, ana pesa, ana uhuru, ana umaarufu, lakini bado anapata woga. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba woga na excuses ndio vitu ambavyo vinaweza kuwazuia watu wasiweze kufika kwenye uchambuzi wa fikra za kibiashara.
Okay, pale mwanzoni umesema mtu unaweza, cha kwanza ni kuwa na fikra chanya za kibiashara. Biashara bila mtaji mambo yanaendaje?
Kiukweli hakuna biashara ambayo inaanza bila mtaji, lakini tunapokuwa tunazungumzia mawazo ndio mtaji wa kwanza, kwa sababu ukishakuwa na mawazo kuna watu unaweza kuwapelekea wakakubali kuyapokea yale mawazo na kukusukuma moja kwa moja. Lakini pia bado serikali imefungua mwanya mkubwa sana wa kuweza kuwaruhusu watu ambao wana mawazo na wanaweza kufanya vitu ikaweza kuwasaidia. Kwa hiyo tupo katika kipindi kizuri sana ambacho mawazo bado ni faida kubwa sana. Hauhitaji hata kuwa na pesa mfukoni kwanza. Muhimu ukiwa na mawazo ambayo unaweza kuyafanyia kazi, basi inatosha, unaweza kufuata hatua nyingine.
Sawa. Tumalizie na hili kuhusiana na sera ya serikali kuwasaidia vijana kibiashara. Hii inazungumza vipi?
Na mimi nimekuwa ni mtu nayefuatilia kidogo serikali inavyofanya kazi, na kimsingi nadhani kila mwananchi anapaswa kufanya hivyo kama anaishi katika nchi ambayo ina serikali na utawala. Ni muhimu kujua nini kinaendelea katika utawala wako na vipi ambavyo unaweza kusupport kwa upande wako. Nimekuwa ninaona serikali ina namna ambavyo inatembea na sera zake na namna yake ya utendaji. Kwa hiyo zipo namna tofauti tofauti ambazo zinafanya. Lakini naweza kusema nashukuru sana kwa awamu hii ya 5 ambayo ipo sasa hivi. Kuna mwanya ambao umefunguliwa kwa vijana. Vijana wana namna ambavyo wao wapo katika maandishi na matamshi kabisa ya kwamba wao wana nafasi yao. Tuna hizi 10% ambazo zinatolewa katika kila halmashauri, makusanyo 10% inarudi kwa jamii, ambazo 4 total zinarudi kwa vijana. Sasa kama kijana, kama una asilimia zako 4 ambazo serikali imeweka sasa hivi kama sheria kwako, bado una wazo la biashara, unaweza kuzifuata zile na ukawa ni mtaji wako moja kwa moja, wala hakuna gharama ambazo zinaweza kukidhi hapo. Ni unachukua mkopo ambao hauna marejesho makubwa, wala hauna riba, wala hauna kitu cha kuweka rehani. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi ambayo sera imekaa vizuri na serikali inajitahidi sana kuwasaidia vijana.
Nakushukuru sana ndugu yangu Humphrey Gambo kwa machache hayo ambayo umewajuza kuhusiana na fikra za kibiashara.
Naam.
Imekuwa ndo kihivyo bwana kwa siku ya leo. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka kuendelea kuwaza na kufikiria kibiashara zaidi. Ni kwa nguvu za Mungu tunakutana tena. Basi tukutane siku ya kesho. Sema na iwe hivyo.